Na maswali magumu na mazito na marefu, lakini ni kuwapa tu kidogo update ya tukio letu kubwa sana linalokwenda kutokea hapa Arusha, tukio la uzinduzi wa tuzo, uzinduzi wa tuzo za utalii na uhifadhi ambazo mmezisikia. Tuzo hizi zitazinduliwa tarehe 20 jijini Arusha, Tanzania, na ni uzinduzi. Kwa mengine machache yatakayoambatana na uzinduzi tutakuja kuyasema punde kidogo, lakini kubwa ni uzinduzi. Maana kama nilivyosema maoni ni mengi. Wengine wanasema mbona kategori yetu haipo? Hakuna categories. Ni uzinduzi wa dhana yenyewe ya tuzo. Hilo moja. Lakini la pili, tangu tulipoazimia kuwa na tuzo hizi kwa maana ya uzinduzi na baadaye mwakani twende kwenye tuzo kamili, tumepokea maoni mengi sana ya wadau, lakini kubwa ni namna ambavyo kwa moyo thabiti wadau wetu walivyopokea wazo hili. Kwa tunawashukuru sana wadau wote wa utalii na uhifadhi, wamelipokea, wametutia moyo, na kwa kweli wao ndio sababu ya hata leo tuko hapa. Wasingepokea hii wazo, huenda tunge cancel, tukasema bwana, hebu tupambane na tembo huko na shughuli nyingine mbalimbali, lakini mmetutia sana moyo wadau wote. Nilikuwa naona mahojiano sehemu mbalimbali, wawe watu wa malikale, wawe watu wa misitu, wawe watu wa utalii wenyewe. Yani mambo ni fire. Watoto wa mjini wanasema mambo ni fire. Mwe mnaitikia kidogo basi. Kwa hiyo tarehe 20 hatimaye, ambayo ni siku mbili tatu zijazo, tukio letu litakuwa on kwa maana ya huo uzinduzi kwenye hoteli hii ya Mount Meru hapa Arusha, na maandalizi yanaendelea. Kwenye upande wa tukio hili, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio atalibless tukio letu kwa maana ya kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo hiyo iende live kabisa. Ni mwanautalii mwandamizi, ni muhifadhi na yeye mwandamizi, na ni kipenzi pia kwenye sekta hii. Kwa hiyo ndiye ambaye serikali imeona kwenye kulibless tukio hili kwa mara ya kwanza kabisa tunapolizindua ataungana nasi hapa Mount Meru kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi. Lakini la pili, wageni mbalimbali waalikwa wamesha confirm kushiriki. Ukiondoa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe ambaye ni mgeni rasmi, tuna mawaziri kadhaa watashiriki. Kuna manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, kuna wakuu wa mikoa, lakini na viongozi wengine mbalimbali waandamizi wa chama, serikali au vyama na serikali. Lakini tumeshaanza kupokea kwa kiwango kikubwa sana wadau wenyewe wa hizi sekta ambao ndio wenye sherehe kimsingi. Lakini tunawakaribisha wadau wetu wote ambao wamepata nafasi ya kualikwa. Nafasi sio kubwa sana, wale ambao tutapata nafasi tuje mapema na tutatoa muda, lakini la muhimu ni hilo, tuje tujumuike wana michezo. Na kuna mchezaji mmoja mashuhuri duniani atatua nchini kwa ajili tu ya hiyo tuzo. Sasa hiyo ni breaking news ya tarehe 20. Hiyo ni breaking news ya tarehe 20 yenyewe kwenye saa 6 7 mchana hivi tutairelease. Lakini ni star na ni superstar mmoja mkubwa sana kwenye michezo duniani, anaungana na sisi. Sasa mnasema hivi, simu yangu imejaa hapa. Tayari kuna mtu, mngetoa tuzo kwa wanawake kwenye utalii, mngetoa tuzo si kwa tour guide. Niambia sio mwaka huu sasa. Mbona mna haraka? Hayo ndio mambo yanakuja mwakani. Kwa hiyo tutatoa categories, watu watatoa maoni kwenye sekta. Tunataka nyinyi wenyewe mseme huo usiku wa mwakani, Desemba fulani hivi mwakani, tu celebrate maeneo gani, tuwatuze watu maeneo gani. Hatuwezi kumaliza yote, tuzo huwa zinakuwa. Sasa tukaanza na category 20 za utalii, 20 za uhifadhi. Lakini pia sio lazima tuwe na tukio siku moja. Sasa tukaamua siku tatu za kucelebrate mambo ya mwakani. Mwaka huu tumesema ule usiku tunataka watu waanze kuona utamu wa tuzo, raha ya tuzo. Kwa tutakachofanya ni tuzo 11 tu za heshima. Mara ya kwanza, hii ni tuzo ya kwanza Inaitwa tuzo ya heshima ya uongozi wenye maono, Visionary Leadership. Na hii ni kwenye vyote, utalii, uhifadhi. Kuna mwaka anaweza akawa mshindi ni mtu wa uhifadhi zaidi, kuna mwaka mtu wa utalii zaidi, kuna mwaka ni mtu wa vyote. Sasa bingwa ambaye anachukua heshima hii, huyu kabisa lazima mje mkiwa mmevaa vizuri, mmevaa suti kumcelebrate mchango wake. Mwana maono wa kwanza kupokea tuzo hii si mwingine other than atakuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa heshima ya jopo, michakato iliyofanyika, tumesema inawezekana tumechelewa, na mchango wake utaelezwa kwa kina. Sasa ni surprise, nani atapokea tuzo hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan siku hiyo ya tarehe 20, hiyo hamwezi kuipata. Ni surprise. Jiongea pale mapema kama ambavyo kadi yako inasema. Na kwa yule ambaye utakuwa nyumbani kule, nitataja hapa live tutakwenda wapi. Wahi kwenye TV yako, lipia kingamuzi chako mapema. Hakikisha luku ipo. Rais wa kwanza wa Tanzania na huenda duniani. Maana sijui hizi ndio tuzo tutaangalia mwakani na kukompea na marais wengine. Rais kwa muda wa siku 8, muda wa siku 8 ametoka kwenye ofisi yake nzuri sana yenye kila kitu. Yaani aina ya ofisi ambayo ukiamua lete pilau linakuja. Uongo kweli? Ukisema lete kachumbari inakuja. Yaani ni ofisi ambayo una kila kitu. Ongeza chumvi kidogo inakuja. Punguza, yani ni mtu unaagiza, yani umetulia, si ndio? Huyo mtu akaacha hiyo comfort ya office hiyo kwa siku 8 mfululizo. Na naeleza haya sio kwamba na mimi nimeyasoma. Bahati nzuri sio tu nilikuwa mjumbe, mimi ndiyo nilikuwa mwenyekiti na naendelea kuwa mwenyekiti wa kitu kinachoitwa Royal Tour na magazagazaga. Makofi kwanza kidogo. Ndio hivi. Hapo Watanzania wachache sana, uongo kweli? Nimeishi na kuyaona nikiwa sehemu ya wazo kuliandaa, unajua production, scripting, location, content nyingine. Kwa ninaposema siku 8, zilikuwa siku 8 kweli kweli. Amekwenda milimani. Naikumbuka Shiro Shot ya pale Makoma Hill mnaita, sasa hivi tunaita Royal Tour Hill. Rais wa nchi anasimama juu ya kilima kutangaza nini? Utalii. Watu wa utalii mnapendwa sana. Uongo kweli? Alikuwa hatangazi pale kilimo wala mifugo wala nishati wala kitu kingine. Pale amekwenda rais wa nchi kusimama juu ya kilima, senta ya mlima Kilimanjaro na senta ya hifadhi yetu ya Serengeti, anaitangaza nchi. Na kama kulikuwa kuna shoti ngumu kwa sisi tuliokuwa ndani kumuona anapopambania nchi, ile ilikuwa one of the toughest shots. Very tough. Unasimama juu ya kilima katikati ya hifadhi yenye wanyama wote wa hatari na wengine ambao ni amazing tu, hawana shida na mtu. Unatakiwa upigwe picha na ndege ambayo haipo Serengeti, inakotokea mimi ndo najua. Mawasiliano yamekatika, rais kashasimama juani. Kwanza pale mheshimiwa rais alipiga, kwa vijana wa sasa hamwezi kuelewa, alipiga manual. Kuna watu waniuliza, mkuu wewe ulikuwepo vipi, ile ni editing au ni nini? Alipiga manual. Sema tena, alipiga nini? Wangapi hapa uwekewe bilioni 1 na manual, unachagua bilioni 1? Hutaki balaa kabisa. Rais wa nchi ni aina ya kiongozi tunapomtambua kama mwana maono makuu, na maana yake sherehe zianze leo kumcelebrate nchi nzima na duniani kote. Tusubiri hiyo tarehe 20. Wanaweza kwenda mitandaoni wakampongeza waanze, wanaweza kwenda mitaani wabebe mabango wafanye. Kila Mtanzania kwa maono yake ambayo leo tunayaona, tuanze leo kumcelebrate Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikwenda Pemba, nishaisema mahali, lakini kwenye Royal Tour mnafahamu ile sehemu ya uvuvi pale anapoonyesha rasilimali za samaki, bahari na mambo mengine. Ile shot mtu mwingine angeweza kuamua tu imeisha tuondoke. Tumefika pale saa 4 asubuhi, mawimbi yako hapa, baharini hakuendeki. Kwa mtu wa kawaida ungetarajia nini? Jamani, hii imeisha, Tuondoke. Huyu mtu tunayempa tuzo ya mwana maono mkuu kwa mwaka huu, maana tunaweza tukasema jamani, hii sio siasa, ni uhalisia. Wana maono wako wengi kwa mwaka huu, sawa, kwa kazi yake kubwa aliyoifanya tunampa yeye. Ni mtu amazing. Aliongea neno moja tu Mheshimiwa Rais pale location baharini, akasema hapa watu wengi hapa sio watu wa pwani. Hii bahari baada ya saa kadhaa itatulia, tukae tusubiri. Hilo la kwanza. La pili, wengi mngetarajia sasa, kwa sababu bahari mawimbi ni makubwa, kwa hiyo hapa ndo fursa sasa ya kurudi zangu ofisini kama kawaida. Niko hapa kuwathibitishia, tulikaa saa 5 na rais wa nchi hii beach pale Mantri, anasubiria mawimbi yakauke. Kwenye hizo saa 5, sijui kuna wakati niona kama kuna kasamaki kalichomwa afu akakuiva vizuri kakaondoka. Saa 5 hakula kitu, anasubiria afanye jambo jema kwa ajili ya nchi hii. Na baadaye Mwenyezi Mungu akajalia kutoka saa 4 mpaka kwenye 9:30 kwenda saa 10 ndio walau mlioona ile shot pale, utaona bado mawimbi ni makubwa, yani ile kingalawa sijui kidude gani kile kinatikisika. Na wengine wanauliza mbona hatukukuona mwenyekiti? Kawaida. Juzi tumefanya kitu kinaitwa Amazing Tanzania. Nitakwambieni kuna amazing stories za maono yake. Lakini wakati tunaenda ile filamu kulikuwa na changamoto, lakini akasema twendeni. Leo hii watalii kutoka China kwa miezi 5 tangu tuizindue kutoka Mei mpaka leo, kuna ongezeko la watalii takriban wanafika 10,000 kutoka destination China pekee tu. Huu ni mwana maono. Ningeweza kumueleza na kumueleza, lakini naamini team ya production watamueleza zaidi kwa kina na kwa evidence siku ya tarehe 20. Itoshe tu leo kuwaeleza na kuwaomba Watanzania tuendelee kumcelebrate kuanzia leo mpaka hiyo siku na siku zinazofuata. Sasa maono yake yataelezwa, lakini kwenye ripoti ya utalii Tanzania mwaka jana tulikuwa nchi ya 12. Kwenye kipimo wanaangalia ongezeko la watalii baada ya uviko. Nchi nyingi 2019 ulipokuja uviko zilikuwa juu kiutalii, then wakati wa uviko zika drop. Uviko ulipoondoka zimeanza nchi kurudi. Nchi zinapimwa kwa hicho kipimo, sio wingi, tunasema percentage increase. Tanzania mwaka jana kwa ripoti ya mwaka mzima kwenye upande wa watalii tulikuwa nchi ya 12 duniani, ongezeko la watalii. Kwa maono yake na kazi hiyo aliyoifanya ikatembea dunia nzima. Kwenye ripoti hii ya juzi iliyotolewa na Desemba 4 mwezi huu, kwa maana hiyo ikireflect takwimu mpaka mwezi wa 9, Tanzania imekuwa nchi ya 6 duniani. Kipimo kingine wanaangalia pia mapato, sababu unaweza ukaongezeka watalii lakini hela hamna hii kitu mtee wanaita change sijui nini pesa hamna, lakini sisi fedha inaonekana inaingia kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, inaingia kwenye uchumi mkuu wa taifa. Kwenye takwimu zile tulikuwa namba 9 duniani kwenye hiyo ongezeko la fedha nyingi ukilinganisha baada ya kabla na baada ya uviko. Tulieni, makofi ya nini? Hiyo ya mwaka jana tulikuwa namba 9. Mwaka huu tumepanda mpaka nafasi ya 7 duniani. Na hii sikilizeni vizuri, kwenye kupanda hadi nafasi ya 7 duniani kuna maana yake nyingine. Tulipokuwa namba 9 kwa Afrika tulikuwa nchi ya 3 baada ya Mauritius na Morocco. Lakini kwa nafasi hii ya mpaka Septemba ya kuwa namba 7, guess what? Tumekuwa namba 1 Afrika. Kwa hiyo ni kazi kubwa tumefanya, matua guide, kila mtu ana mchango wake. Lakini bado nasisitiza mwana maono mkuu aliyetuguide sisi sote na kututia wahaka. Unajua wahaka? Sio jakamoyo. Katupa yani ule mchecheto, mtetemo. Ametuchemsha tubungue bongo. Watu walipaki magari wakawasha magari, yani kila mtu baada ya roho tu alichechemka kwa namna yake. Huyu ndo mwana maono mkuu. Kwa kila mtu ana mchango wake. Wala tukatae mchango wa kila mtu kwenye sekta. Kwa mwaka huu na sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo Atakuwa tumeona tumbreki mtu wa kwanza ambaye atapewa tuzo. Lakini tuzo ya pili, mnafahamu tuna eneo letu moja hapa nchini linaileta dunia, linawaleta Watanzania, lakini kuna watu walikuja kutoka mataifa ya mbali kabisa wakafanya kazi, wakalitambulisha hilo eneo. Leo hii linatuletea umaarufu sana duniani. Na huyo mtu ambaye alifanya hiyo kazi au watu waliofanya hiyo kazi tumewasoma sana kwenye historia. Namtambulisha kwenu mtu au familia ya mtu anaitwa Dr. Louis Leakey. Huyu na mke wake Mama Mary au Daktari Mary Leakey wamefanya kazi kubwa katika eneo letu pale la Oldupai, wengine mnaita Olduvai, lakini ni Oldupai Gorge. Lakini wamefanya kazi kubwa sana pia mpaka eneo kule la Laetoli, kilomita kama 45 kutoka pale. Lakini wamefanya kazi kubwa pia maeneo mengine ya Afrika. Watu hawa tumewasoma sana kwenye historia. Kazi gani walifanya mwaka 59? Leo hii eneo la Olduvai tu peke yake, au mnavyoliita Olduvai au Oldupai, linaleta takriban watalii kati ya 20,000, 25,000. Kuna mwaka tumeshafika mpaka watalii 30,000. Eneo moja tu dogo hivi, ukifika uelewi elewi kilichofanyika, lakini dunia yote inakuja. Hawa ni aina ya watu, na mjiandae manake miaka mingi ijayo ya tuzo hizi ndio aina ya watu tutakaowataka kuwatuza. Mtu kafanya jambo simple tu, lakini limemchukulia muda, na mkisoma historia ya Dr. Leakey mpaka kwenye familia yake, haya mambo ya uchunguzi na nini yalikuwa yanamletea shida, wanatengana na familia kwenda tu kutafuta mfupa, kutafuta jiwe li make sense, lakini leo lina contribution kubwa kwenye utalii. Huyu mtu na watu wa namna hii ndio sasa mwanze kuona, ndio the future hizi tuzo. Hautapewa tuzo umepiga suti tu brother, saa kubwa, ukikuuliza nipo nipo tu Arusha mwanangu. Una mchango gani? Ah, mimi nilikuwa napita pita tu mbele ya mahoteli mengi ya utalii. Kwa hiyo tukupe tuzo gani? Ah, ndio hivyo nimechagiza. Ukiulizwa una kitu meaningful. Hii ndio future ya utalii wetu. Kwa hiyo tutawatuza huko mbele watu wote waliofanya chochote. Kinawezekana ikawa kidogo, lakini baadaye kikawa na thamani ya kihistoria. Lakini kwa mwaka huu mturuhusu sisi na jopo na paneli nyinginezo kuipa heshima hiyo familia ya Dr. Louis na Mama Mary Leakey, na taarifa nilizonazo watakuja in person, kuja kwa heshima. Wanaishi nje ya nchi hii, ni hawakuwa raia wa nchi hii, lakini pia waliposikia kuna jambo linafanyika hivi ninavyoongea na nyinyi wako njiani, na tarehe 20 sasa uje kumuona. Unajua tushamsikia Karl Peters, ndio? Sasa anakuja mtoto wa damu kabisa wa Dr. Louis na Mary Leakey. Natamani wengi najua mtatamani kumgusa kidogo ili upate chembe chembe za kuwa philosopher, za kuweza kuwa a great man au a great woman. Sasa hiyo siku ya tarehe 20 mtapata nafasi kupiga naye picha, lakini hawa wazee wetu wawili, Dr. Louis Leakey alifariki mwaka 72, Mama Mary Leakey nafikiri 96. Kwa hiyo wanapewa tunaita post nini? Posthumous. Ni tuzo ya kuwatambua na kuwapa heshima hata kama wametangulia mbele za haki. Kwa sababu gani? Maono, kazi yao, maumivu yao yanaendelea kuwa tunasema kielelezo cha sekta yetu ya utalii nchini. Sasa narudia tena, hawa ndio aina ya watu huko mbele tutakao kuwa tunawapa tuzo. Hautapewa tuzo kwa sababu ni Dr. Abbas ulikuwa katibu mkuu itifaki. Mimi si ningeshachukua hapa, kwani nipo hapa? Maana faster tu ningechukua. Mheshimiwa waziri wangu, hizi tuzo hakutakuwa na itifaki. Hii tuelewane vizuri. Mheshimiwa waziri wangu, mama yangu balozi, doctor, tena balozi Doctor Pindi Chana, sangekula tuzo hapa. Lakini tumesema tuzo hizi na wadau wetu tunawaomba sana. Mimi nina uzoefu wa tuzo kwenye sekta nyingine, mtu akikosa tuzo ni malalamiko. Tuzo unatuzwa mmoja katika walio wengi. Kwani hata Dr. Leakey hakuna wengine waliofanya hizo anthropological sijui paleontology sijui. Wako wengi. Lakini tunasema kwa mwaka huu, narudia tena, ni Dr. nani? Ndio tuzo zitakavyokuwa. Kwa hiyo mwaka huu atapata huyu, mwakani kapata tena akakosa, kaibuka mwingine. Kuna mtu alikuwa hana wazo la kuwa mtu wa uvumbuzi, atabobea, kijana mdogo atasoma na yeye miaka 40 ijayo atapata hiyo tuzo. Ndio msingi wa hizi tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.